Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Juzi kati niliweza kukuletea wewe harusi ambayo ilikuwa ni ya kufana sana ya Moses na Esther, na watu wengi walionyesha reaction sana, na watu wengine pia wakuuliza hawa Moses na Esther hivi kweli are they really street people? Yeah, they are street people, na ni couple ambayo niliona ni vizuri sana nifuatilie, niweze ka watafuta tu tujue wanaishi wapi na tupige nao story na tuzungumze nao kwa sababu walifanya kitu ambacho kiliwashangaza wengi. Watu hawajaona couple ya street kwa muda wakifunga ndoa, na nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na Esther Wanjiru na Moses aka Culture. Vipi Culture?
Niko mzima mimi, ndio kuarauka tukiwa hapa na mtu wangu, na tuko base pia tunatulia, tuko wazima.
Ehe. Yeah. Mko sawa? Esther, uko salama?
Niko salama, yako poa,
Maisha ya ndoa yanakupelekaje? Ehe. Kila kitu iko sawa
ya na Mungu ako ndani yetu.
kabisa. Mi by the way ni miongoni mwa watu ambao tulifurahia sana venye tuliona hiyo harusi. Unajua watu wengi wanaamini kwamba huwezi ukaoa kama huna hela, kama huna pesa huwezi ukaoa. Culture, watu kama hao unaweza ukawaambiaje?
Mi naweza waambia hivi, hakuna kitu haiwezi fanyika kwa kuwa Mungu ako ndani yako. Hakuna kitu kubwa, kila kitu ni weka Mungu tu mbele, hakuna ile haiwezi wezekana.
Mm. Mhm. Kabisa. Yeah, Culture, pia ningependa kufahamu kujua tu ulimeet aje na Esther?
Esther mi nilimeet na yeye huku kwa street, na aliweza kunipata kwenye street.
Mhm. Mhm.
Na vile na mi najua changamoto za street vile huendelea.
Mhm.
Enyewe mi nikaona acha nimshike mkono kwa kuwa anateseka, anadhulumika.
Mhm. Kweli.
Na nikaona acha nikuwe pale mimi kama kumprotect kama mtu wangu.
Kweli. Yeah, Esther, ulijipataje kwa street?
Nilikuwa na stress, mtoi wangu alikuwa amepass, nikakuwa niko kwa street, then mtoi wangu alipass, watu wakanipotea, nikaona niko nini, niko lonely.
Mhm. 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 Mhm.
Kidogo kidogo, ndio tukameet na Culture.
Mhm. Mhm.
Then nilimeet na Culture, penye pote nimekuwa nikilala, amekuwa guardian wangu.
Mhm.
Hata sometimes hauwezi doze ukiwa sober, ukiwa nje, even you know.
Mm. Mm.
Hapa ni mahali unafaa udoze ukiwa umetumia yani kitu ndio upate usingizi.
Mm. Mm.
Yani naomba tu God atusaidie
Yeah.
tupate nyumba ndio hata mambo mingi ifanyike, anything.
Mm. Kabisa. Yeah.
Naombea hadi mtu wangu apate hata kama ni job, mi siwezi mind.
Yeah. Yeah. By the way, mtazamaji kabisa.
Tutoke kwa street, yeah.
Yeah. By the way, mtazamaji, sehemu ambayo tupo kama unaona vizuri hapa ndo makazi na malazi yao yapo hapo na ni trending tu couple ambao mliona juzi kati waliweza kufunga ndoa. Ndoa watu wengi walionyesha love sana, watu walihisi kwamba it's something that inawa inspire. Na niko hapa kupiga nao story mwajue sana because watu wengi wameulizia kuwahusu na Culture, nataka tu nijue ni kazi gani tu ambayo shughuli gani unafanyaga pengine ya kutafuta riziki ya kuhustle hustle?
Mimi shughuli ile mi hufanya huku kwa kubebea watu takataka, na bado tena mi hupiga shughuli ya scrap metal kutafuta hizi maplastic ile yenye tunapata tunakuja tunashare hapa na mtu wangu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ile yenye tunapata saa ingine inakuwa ni hard time kuipata, inabidi tu tunapatiana morale.
Mm. Kweli. Yeah. Na Esther mwenyewe pengine?
Mi na mimi venye ameenda hizo hustling, namwombeanga God.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa zingine ataenda akose na mimi nitakuwa maybe niko na 10 bob na yeye alificha maybe 15.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo tukiongezea itakuwa 25.
Mm.
Hiyo tutakula na tuombe God na tudoze.
True. Mhm. Kabisa.
Sana sana yeye halalangi juu yeye ndio macho yangu.
Yani alalagi. Ehe.
Halalangi, yeye ndio macho yangu.
Yeah.
Juu ukicount hapa sisi tu tunadoze, kuna machali huwa wanadoze huko juu.
Mhm. Mm.
That's why me I'm a girl only here because tuko na Culture.
Mhm. Mhm.
That's why lazima akuwe.
Yeah. Anakuangalia. Culture, ni changamoto gani pengine unapitia kwenye maisha sasa hivi?
Changamoto kama sasa unaona unaweza enda hivyo kama hivyo, unaona uingie mahali kwa ploti ukute kumeibiwa, unaweza pigwa, wakuite mwizi, watakuelewa ni nini inafanya
Mm. Mm. Mm.
Zigo.
utafanya ati nini, watakuita mwizi na watakupiga, watajua ni njaa.
Mm. Mm. Mm.
Kabla wakuje kukuelewa wewe ni njaa, unatafuta riziki ya kukula, saa hizo utakuwa umeumia.
Mm. Mm.
Saa hizo nimeumia, nimekuja, saa hiyo mtu wangu hana kitu, saa tuko tu vile vile, yaani tu yeye tu ananipa roho tu, na mimi namwambia yenyewe asijali, tutafuta tu wenyewe Mungu juu ako ndani yetu tu, tunavumilia, tunasaidiana kuvumiliana kimawazo.
Mm. Mm. Kweli. Kweli. Yeah, na juzi pia mlifanya hiyo harusi ambayo watu wameongelea sana. By the way, imetrend sana pale YouTube. Na ningependa tu kujua at what point ilifikia time gani ukaona yenyewe saa hii mimi na Esther tumependana, tunafaa tuoane?
Esther yenyewe tulikaa na yeye chini, akanionyesha yenyewe huku hivi bado huku ghetto huku hivi kwa street kwa hizi madre tunaweza toka.
Mm.
Na mwenyewe akaweza kuniambia hata rehab tunaweza enda.
Mm.
Na mimi nikamwambia siwezi muangusha, tunaweza enda, bora tu change life yetu.
Mm. Yeah. That's why mkaamua kuoana.
Tukaamua tuoane, tukae kama bibi na bwana, tujaribu ku make life ingine, no tuna uwezo hiyo, lakini Mwenyezi Mungu mimi najua yuko.
Mhm. Mm. Mm. Kweli. Kwa hivyo the main purpose ya nyinyi kuamua kwamba mnaoana ni kwa sababu mnataka kutoka kwa street, mnataka kuanza life upya. Yeah.
Okay, at least tutoke hapa.
Na yeah, mpate nyumba, mpate mahali pa kuishi, hata mpate watoto, mwanze familia.
Tukuwe na nyumba hivyo.
Na pengine sasa hivi mtu akajitolea akasema nataka kumpatia Culture kazi. Kazi gani Culture anaweza fanya?
Mimi kazi yenye naweza fanya juu ni kazi nime experience. Mimi kazi kama ya scrap metal nimefanya hadi nimeandikwa, na tena kando na hiyo hadi car wash bado mimi naweza fanya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Car wash. Mhm.
Huku
Naweza fanya hiyo kazi nina, yani ile nina experience juu unajua sisi huku masomo tena, si unajua hii kazi kama hii ya gunia ndio imenilea.
Yeah. Mhm. Yeah. True. Uliingia kwa street ukiwa na miaka mingapi?
Niliingia kama niko na miaka 15.
Miaka 13. Na sasa hivi uko na miaka ngapi?
Sahii napiga 30.
Wow. Kwa hivyo umekuwa in the street for 17 years. Na wewe Esther?
Mimi kutoka nikiwa 16 years ndio niliingia street.
Mhm. Mhm. Mhm.
Venye mtoi wangu alipass, venye nilidrop shule,
Mhm.
ndio niliingia street. Mi nasema hivi,
Mhm.
hapa hivi Culture akiweza pata place ka tuseme, for example, tupate place ka hao, tupate place tunaweza tulia mi na yeye, tuvumiliane, tunaweza achana na hizo vitu.
Mhm.
Mambo na kazi, Mungu baadaye
Ataleta. Yeah. Yeah.
ataleta hiyo yote, hivyo ndio nasema.
Mm.
Tena hiyo kazi ya gunia ndio imenilea na ndio ninakulanga hadi saa hii.
Mhm.
Nilipata hii dent
Mhm.
alikuwa na dent hata yeye alikuwa ametoka kushonwa hapa, I think umeona hapa hivi alikuwa ametoka kushonwa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Nikaona niende ni hustle kenye nitapata, nikaenda hapo ndio nilipata hii dent.
Mm.
Nilipigwa na dem mwenzangu akiniuliza nimekuja penye wanafanyanga hustling, na mi nikamwambia mi natafuta kidogo kenye nitapata ndio nipate kusaidia hata mimi juu ananisaidianga pia hata mimi nikiwa na shida.
Mm. Mm.
Hapo ndio nilikam na dent tena na mi nikashonwa.
Mm.
Sasa ikakuwa hard time kulala hapa, njaa, baridi.
Mm. Mm.
Mi hata niko msick, niko na pneumonia already because baridi venye imeniumiza.
Pole, pole. Mm. Yeah.
Hata ukisikia napumua na ndani niko na pneumonia na malaria.
Mm. Yeah. Pole, pole sana.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na nyinyi na nimefurahia sana, mmenikaribisha. Pia nasema asante sana kwa kunipa fursa ya kuwajua kwa undani na pia kujua mnapoishi. Si watu wengi wanaweza kutaka kuonyeshana sehemu ambayo wanaishi. Mi nawaheshimu sana kwa hilo. Alafu pia tena kwa mara ya pili nawaambia congratulations, yani kwa kuweza kuamua kwamba mnafunga ndoa. Hiki ni kitu ambacho watu wengi hawajaona, hiki ni kitu ambacho watu wengi hawajawahi kushuhudia, lakini kwa mara ya kwanza mkanipa pia fursa ya kucover the story na kuonyesha kwamba mapenzi bado yana exist. Na namuona Culture bado amepiga pete yake. Culture hiyo na pia Esther yako ipo. Hiyo pete ilikuwa ilikugharimu kama pesa ngapi hivi?
Hii
Si expe tulibuy 100 100
mia.
100. Kwa hivyo ni pete za mia mia.
100 100 100.
Okay, me by the way I'm very inspired na feel kwamba kweli mapenzi yako ni kuona kwamba mmeweza mkapendana na mkaamua kwamba mnaweza mkafunga ndoa.
Yeah.
Me I'm very inspired na nawatakia kila laheri katika maisha yenu na nazidi kuombea Mungu muweze kufanikiwa katika kila jambo. Kama kuna mtu yoyote ambaye anawatazama, unaweza ukamwambia nini?
Mi naweza waambia hivi, yenyewe ukiwa na Mungu ndani yako hakuna kitu yenye haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata harusi singesema ingekuwa hivyo.
Mm. Mm.
Ni ile tu yenyewe nilijipa moyo na nikaambia mtu wangu nini, twende tufanye harusi, tukae kaa bibi na bwana na tuanze life ingine, na tukapata tu uwezo kidogo, tunaishi vizuri.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Kweli. Na wewe Esther?
Mi naweza sema hata mi sikuwa natarajia itakuwa hivyo, but God ndani yako venye niliambiwa hivyo ndio naweza sema.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata wewe ati unatafuta 200, ati yeye nataka kufanya wedding, mi yangu haikuwa na kitu.
Mhm. Mm. Mm.
Ring ilikuwa ya 100, kiatu ilikuwa ya 100, nywele ilikuwa ya 210, yani hadi God only.
Mm.
Mi hivyo ndio naweza sema nikiwa Esther.
Mm. Mm.
Na nampenda Culture.
Okay.
Yeah.
Yeah, mi nawatakia kila la heri. Mtazamaji, nimekuwa na Culture na Esther, nimekuja kupiga story getoni kwao.
Mtazamaji.
Tumekuja tuanze tena.
Mtazamaji.
Yeah, mtazamaji, nimekuwa nikipiga story na Culture na Esther, tumekuja getoni kwao. Ni couple ambayo ilitrend sana juzi tu baada ya kuamua kwamba watakuwa wanafunga ndoa. Umesikia pete za kwao zina cost shilingi 100. This is very inspiring. Kama uko hapo nyumbani unasema kwamba hauna hela na hauko tayari kufunga ndoa, you have to think about your life. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na mi nitakuwa tu nafanya kitu kimoja ambacho nahisi kwamba ni cha muhimu. Nitakuwa naweka namba ya Culture kwenye comment section, alafu naipin. Support yako kwa njia yoyote, kumpigia simu, kumtakia kila laheri, kumpigia simu kwa ajili ya kumcongratulate, kumtumia chochote tu, kumwambia oya Culture, cheki, mpeleke Esther date kidogo, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Anyways, mi ndo the entertainment PA and I will see you in the next video.